Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Alhidaya, tunaendelea katika kueleza ubora wa ilmu. Tueleza kuhusiana na fadhilatul ilmi, ubora wa ilmu, yani kuitafuta ilmu na kuifundisha. Hadithi iliyopokuwa na Sahali ibni Saad radhiallahu anhu anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala li Ali, kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Sayyidina Ali kwamba fawallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humuri naami. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake Sayyidina Ali kwamba naapa kwa Mwenyezi Mungu, la an yahdiya Allahu bika, kumuongoza Mwenyezi Mungu kwa sababu yako wewe, rajulan, mtu mmoja, rajulan wahida, mtu mmoja, khairun laka, ni bora kwako, min humri naami, kuliko kupewa ngamia wekundu. Yaani hapa Mtume alikuwa anaeleza kwamba Mwenyezi Mungu akimuongoza mtu mmoja akawa ameacha maasi, akawa ameelekea anafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukatazika na makatazo yake, lakini sababu ya kuamrishika mtu huyo ni wewe, kwa maana umemfundisha akajua ilmu, akawa anafuata amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ikiwa sababu ya kumwongoza Mungu huyo mtu ni wewe, ndiyo uliomkatisha kitako ukamfundisha akajua, anasema jambo hilo ni bora kuliko kupewa ngamia mwekundu. Kwa nini Mtume ataje ngamia mwekundu? Kwa sababu ngamia mwekundu kwa Waarabu ni mali kubwa sana. Ni kama vile mtu huku kwetu Tanzania kupewa Benzi, Prado, na magari yote ya kisasa. Hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba man suila an ilmin fakatamahu uljima yauma alqiyama bilijami nnari. Hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, Mtume anasema mwenye kuulizwa yoyote, mwenye kuulizwa kuhusiana na jambo la ilmu, fakatamahu, akaficha, hakumwambia ukweli yule mtu aliyemuuliza, basi uljima yauma alqiyama bilijami nnar, atakwenda kutiwa lijamu siku ya Kiyama kwa lijamu za moto. Lijamu nini? Taban, lijamu ni zile kamba ambazo hufungwa ngamia kwenye midomo yao, ile wafungwa wanyama wale ngamia, farasi wanaopandwa kwa sababu ya kuongozea, kamba ambazo hufungwa kwenye midomo yao ile mirefu, kiasi kwamba ule aliyempanda ndiye anashikilia zile kamba zile zimamu. Akitaka amwendeshe upande wa kushoto huvuta, upande wa kulia huvuta kulia. Zile ndizo ambazo zinazungumzwa lijamu. Basi Mwenyezi Mungu naye enda mtia lijamu za moto siku ya Kiyama kwenye mdomo wake, ataufunga asiweze kutamka chochote, na mdomo uungue kwa sababu ya kuficha ilmu. Hadithi yaeleza madhara ya kuficha ilmu. Hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man taallama ilman mimma yubtagha bih wajhu Allahi azza wa jal la yataallamuhu illa liyusiba bihi ardan min ad-dunya lam yajid arfa aljannati yawma alqiyama, mwenye kujifundisha ilmu katika yale yanayotakiwa kwayo radhi za Mungu azza wa jalla, akawa la yataallamuhu, hajifundishi ilmu hiyo, illa liusiba bihi ardha min ad-dunya, ila ili apate kupata kwa ilmu hiyo ardha min ad-dunya, ardha min ad-dunya, vitu vya kidunia. Lam yajid arafa aljanna, hatopata harufu ya pepo huyo yaumul qiyama, siku ya Kiyama, yani rihaha, yani harufu yake. Yule ambaye anajifundisha ilmu lakini anataka kwa ilmu hiyo Basi anataka yeye apate cheo, awe shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, apate kuwatawala watu, apate matajiri, apate kumuinamia, awe na gari ya kifahari. Basi akawa hatafuti radhi za Mungu kwa ilmu ile, basi huyu hatopata hata harufu ya pepo. Kwa ndugu zangu, maacha hayatosha. Billahi taufiq, wassalamu alaikum wal afwa.